Kitu inatushangaza kweli, unaweza ambia mtoto aende nyumbani alafu akufe. Hiyo unangojea mtoto atoke shuleni akuje nyumbani, unaitwa ni maiti. Tunashangaa hiyo ni mipango gani ya hiyo shule? Hiyo shule ina mpangilio gani? Ni shetani gani? Ambapo imetupatia huzuni sasa sisi wazazi. Wewe unangojea mtoto jioni, unaambiwa mtoto ako mochari. Hiyo ni nini? Hiyo shule haina nini? Haina experience kujua mtoto anatakana aende namna gani nyumbani. Mwalimu anaambia watoto waende nyumbani. Sasa ikawa ni msukumano. Msukumano, mtoto anakufa. Hiyo ndio imetushangaza kwa sababu hawa watoto wanapitia hapo kila siku. Si ndio mara ya kwanza. Si ati wamepitia hapo mara ya kwanza ndio wakakufa. Ni mahali wanapitia kila siku. Mpaka imetupea huzuni sana.
Na akapiga nduru, na huyo ndio alikuwa wa kwanza kukufa na akaanguka chini. Sasa wengine wakaanza kufuata. Yaani kulingana na maoni baadhi ya wazazi walisema, wale wenye wako na watoto sehemu hizo, wamesema kwamba kwanza hapo nyuma kuna wale walikuwa na most of the time, yani unapata kwamba wiki moja mtoto amevunjika mkono, wiki nyingine mtoto amevunjika mkono. Sasa hawakujua nini inaendelea na shule. Lakini sasa kwa mkaza ambao umefanyika, wanasema watoto wamesema kwamba kuna kitu wanaona, waliona kwa yule ambaye ni survivor ambaye alikuwa anaeleza hako ward. Alisema kwamba kuna kitu aliona kama ghost, yani kitu unique. Sasa alipoona alishtuka na akapiga nduru, huyo ndio wa kwanza kukufa. Sasa wengine wakaanza kufuata tu, walipoanguka wanasuffocate wakienda hivyo. Walikuwa wanaangukia tu wengine wakikosa hewa alafu wakiaga, lakini hakuna majeraha, majeraha yapo lakini hakuna damu inaonekana. Sasa hii mkaza inatushangaza sana hapa Kakamega.
Labda kama mzazi wa hiyo shule unaangalia ile hali, ile ghorofa ambayo wanafunzi wanasomea, ni kuna njia yote ina hatari kwa usalama wa wanafunzi?
Gorofa imejengwa vizuri, haijakuwa na crack, lakini ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba watoto wanaweza anguka tu. Tulidhania kwamba wengi ambao walienda pande ile, tuliona kwamba shule haijaanguka. Tulikuwa tunadhani kwamba shule imeweza kucrack na imeanguka. Lakini kwa kudhibitishwa shule haijaanguka, lakini watoto wameaga, wako mochari 10 na ngapi? 14. Kuna mmoja amekufa Nala, kuna wale wako ICU wawili, kuna wengine hapa ward 5B wawili. So hii mkaza ni yatushangaza sana. Lazima tuone kwamba jukumu gani litaweza kuchukuliwa, tuone Kakamega hii tunaweza.
Tumekuja hapa kuangalia watoto wamekufa, tujui kiini ilikuwa nini. Watoto wamekufa wengi, wengine wako ward, wengine bado wako kwa hali mbaya, kama wengine wako ICU. Mungu atusaidie.
Labda mmeweza kujua kuulizia shule ikasema nini hasa kilifanyika?
Tumejaribu kuulizia shule wakasema ilikuwa msukumano ya watoto vile walianguka na wengine wakaangukia wengine, na hiyo suffocation wakasema hiyo ndio ilileta kifo.
Labda mmeweza kuona watoto wamekuwa katika hali gani, wale waliumia na wale wamefariki?
Watoto wengi wamekufa, karibu 14 wamekufa, wawili wako ICU, wengine wako ward.